Leo nataka nikuletee makosa matano unayotakiwa kuyaepuka wewe kama mfanyabiashara wakati unatangaza biashara yako online, ambayo makosa haya yamekuwa yakiwagharimu wafanyabiashara wengi, na wafanyabiashara wengi wamekuwa wakifanya makosa haya aidha kwa kujua au kwa kutokujua, na yamekuwa yakiwagharimu katika mauzo yao. Kosa la kwanza ni kuwabembeleza wateja kununua bidhaa au unazoziuza. Kosa la pili ni kutokuwa na muendelezo. Kosa la tatu ni kushusha au kupandisha bei pasipokuwa na sababu za msingi. Kosa la nne ni kutokuwaonyesha faida wateja wako watakayoipata baada ya kununua kile unachokiuza. Na kosa la tano ni kutokujua namna ya kutengeneza ofa na ni wakati gani mzuri wa kutengeneza ofa. Sasa leo tukaangalie makosa mawili na tutakapopata muda tena tutakwenda kuelezea makosa matatu yaliyobaki. Kosa la kwanza ni kuwabembeleza wateja kununua bidhaa au huduma unayokuwa unauza. Siku zote unapombembeleza mteja kununua bidhaa au huduma unayouza, unakuwa unaipunguzia uthamani, unashusha uthamani wa kile kitu unachokiuza, kwa sababu siku zote mteja huwa anapenda kununua bidhaa au huduma kwa yule mtu anayejiamini. Kwa hiyo hakikisha huwabembelezi wateja wako, kwa sababu kile unachokiuza kinakwenda kumtatulia shida yule mteja. Kwa hiyo unapombembeleza unakuwa unashusha uthamani, kwa sababu yeye mwenyewe pia anakuwa anahitaji ile bidhaa. Kwa hiyo hakikisha unatangaza vizuri, hakikisha pia unakuwa mbunifu wa kutengeneza matangazo, na hii itakusaidia kuepuka kuwabembeleza wateja. Badala yake wateja watakuwa wanakuja kununua kwa sababu umewashawishi na kwa sababu kile unachokiuza kinakwenda kuwatatulia shida zao. Kwa hiyo hakikisha usiwabembeleze wateja, bali kuwa mbunifu katika kutengeneza tangazo lako. Lakini kosa la pili ambalo tutalizungumzia leo ni la kupunguza bei au kupandisha pasipokuwa na sababu za msingi. Hebu tuchukulie labda unauza viatu 5,000 alafu anakuja mteja anakuambia umpunguzie mpaka 1,000. Ukifanya kosa la kumpunguzia kutoka 5,000 mpaka 1,000 itasababisha hata siku nyingine akitaka kuja kununua hata nunua kwa ile bei ya 5,000, atataka umuuzie kwa bei ya hasara ya 1,000. Kwa hiyo hakikisha unaweka bei kwamba mimi bei yangu haitashuka hapa, nipate wateja au nisipate, lakini hakikisha kwamba unaweka kwamba mimi bei yangu haitashuka hapa, na hiyo itakusaidia kwamba utakuwa unapata wateja wengi kwa sababu utakuwa umejiwekea bei ambayo inaeleweka. Kwa hiyo hata kwenye kupanga bei hakikisha unapanga bei ambayo kwamba mimi sitavuka katika bei hii, kwa sababu lengo lako sio kumuuzia kila mtu, lengo lako ni kuuzia kundi maalum la watu. Kwa hiyo bei utakayoiweka kulingana na ubora na bidhaa na huduma utakayokuwa nayo, kuna kundi maalum litakalo kuja kununua, kwa sababu siku zote mfanyabiashara mzuri sio yule anayemuuzia kila mtu, bali ni yule anayelenga kundi maalum la watu. Kwa hiyo kesho au tutakapopata muda tena tutakwenda kuzielezea hayo makosa matatu yaliyobaki kati ya hayo matano. Tukutane tena wakati mwingine, endelea kufuatilia ili uendelee kujifunza ili biashara yako ya online izidi kukua. Asante na karibu sana.